Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mwenzenu nimeichoka tabia baba mkwe, tabia mbaya ya kunitaka. Mambo zenu mwenzenu nimekumbwa na maswahibu hata sijui nifanye nini. Kwa jina naitwa Mwanahawa, ni mkazi wa Tanga. Kuhusu umri wangu nisingependa niutaje. Tatizo ambalo ninalo limenisumbua kwa muda mrefu sana pasipo kulipatia ufumbuzi wowote. Hata hivyo mtanisamehe, hata jina langu nimetumia jina bandia. Mwaka juzi mume wangu alinipeleka kunitambulisha kwa baba yake baada ya mimi na yeye kuishi pamoja kwa takriban miezi 3. Siku tuliofika kwa baba yake tulisalimiana, ndipo mume wangu akaingia ndani akituacha hapo nje chini ya mti mimi na baba mkwe. Kitendo cha mume wangu kuingia ndani ni kama kilimpa wasaa huyo baba. Aliomba tena kama tusalimiane. Nilipompatia mkono wangu aliushika akaa na uminyaminya huku akiniangalia machoni. Mume wangu alipotokea ghafla, baba akawa kama ananiasa kuhusiana na maisha. Tuliporudi Tanga tulikaa miezi 6, baba akawa katuita kwa mara nyingine, lakini safari hii nikaenda mwenyewe. Hapo nyumbani kwa baba nilipopata muda wa kuoga, nilioga, ndipo nikaingia katika chumba ambacho nilipewa siku hiyo. Ile naingia tu katika chumba nilichopewa, baba mkwe akausukuma mlango kwa nguvu. Nilipatwa na mshtuko mkubwa sana. Kitenge nacho kikawa kimedondoka chini. Kabla sijajua nifanye nini, akawa tayari yupo mwilini mwangu. Nilijitahidi kupiga kelele lakini haikunisaidia. Baba mkwe akapata alichokitaka. Kwa kweli hali hiyo iliniumiza sana moyo. Nilijikaza na sikuweza kumwambia mtu yeyote wala kuripoti popote. Kesho yake mapema kabisa, sikusubiria kumwaga mtu yeyote, nilifungasha vilago vyangu na kurudi jijini Tanga. Hadi leo mume wangu sijamwambia. Hivi ninavyoandika ujumbe huu tayari kaja nyumbani ikiwa imepita mwezi toka nifanyie ushenzi ule. Na mbaya zaidi, mume wangu sio mtu wa kushinda nyumbani. Je, nimwambie ama nimfukuze huyu baba mshenzi? Huo ujumbe unatoka kwa mtu ambaye amependa afahamike kama Mwanahawa, lakini sio jina lake rasmi. Walichochangia katika mtandao ni kama ifuatavyo. Richard Mkemia, ina maana miezi yote hiyo wewe uko kimya tu. Kwa nini usingemwambia mme wako ili kuondoa mzizi wa fitna? Patrick Simba yeye amesema, fanya ufanyalo lakini usirogwe kumwambia mme wako. Siku utakayojaribu kusema chochote ujue hata ndoa yako itakuwa imeisha. Simon Ndema yeye kachangia, ni vema swala kama hili ungelipeleka katika vyombo vya sheria ili uweze kusaidiwa. Jackson Tevuti yeye amesema, siku hizi kuna dawati la jinsia, kwa nini usingeanza nalo ili uweze kupewa msaada kuliko kuendelea kuishi huku ukihuzunika, huku ukiwa mtu usiyekuwa na furaha kabisa. David Mamba yeye amechangia, mpira unao wewe, jaribu kumwangalia mumeo ni mtu wa aina gani. Je, endapo utamwambia itaathiri kwa kiasi gani ndoa yako? Na Kama utakaa kimya pia, siku akijua itakuwa vipi? Lazima utafakari hilo. Lecho Solomoni ye kasema, mi nadhani aliyesababisha yote hayo ni mumeo. Kwa nini alikuruhusu uende bila sapoti yake? Sabrina Masawe, jambo la msingi inakupasa uombe ruksa ili uweze kuondoka hapo nyumbani kwako hadi pale ambapo utasikia baba huyo, baba ambaye ni mshenzi, kaondoka kabisa. Johari Patrick ye kasema ni vema kwa kuwa baba huyo kaamua kuja kuwasalimia na hujui atakaa kwa muda gani. Waweza na we pia kujianzishia kikazi ili mradi uwe bize na kazi hiyo. Agnes Senga ye kachangia, kipindi hiki ambacho baba yako, yaani huyo baba mkwe, atakuwepo hapo nyumbani, jambo la msingi tafuta shoga yako yoyote mwe mnashinda naye hapo. Nadhani hakuna kitu chochote kibaya atakachokufanyia tena. Scholastica Onesmo, mi nadhani huyo mzee atakuwa ni mchawi, atakuwa amepandwa na mapepo. Mngeweza mumfanyie ibada, yaweza kumsaidia, lakini ina maana huyo mzee hana mke mpaka anaanza kutamani watoto zake, analaana huyo.